Karibu mtazamaji wa Umeme Tech. Ya leo tutajifunza
Wakati huo kuna jamaa akatoka mgodini na kumrudisha mpinzani wa ndoa.
vitu vingi. Leo tutaangalia habari ya bus bar. Bus bar ni nini?
Sana, lakini mambo yamekuwa magumu sana.
Hii ni mojawapo kitu muhimu sana inatumika katika wiring ya single phase.
Unajua zungumza hayuko
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana fundi ukifahamu kama sijaanza kuupload video
ameathirika unajua afya ya akili umefika mbali.
Ndio mambo ndio kama haya ambayo
ya wiring za single phase za aina mbalimbali.
Afya ya akili si unajua kuathirika kisaikolojia, unakuwa na msongo fulani tu wa mawazo, lakini
eh, eh.
Umeme unapotoka katika transformer au nguzo ya three phase unapita moja kwa moja hadi kwenye isolator, na isolator inakuja sasa kwenye hii bus bar.
sasa afya yako ya akili imetoka maji unaita mafuta. Kwa hiyo tuombee watu wa namna hiyo ambao wanafikiria na ambayo ni
Bus bar sasa ndo kazi yake kubwa, anamsaidia huyu, anasaidia isolator kwa isolate sasa hizi phase kuzitenganisha, kama phase ya kwanza kupeleka kwenye department ya kwanza, department ya pili,
Rais Banda afichua alivyoanza kuwa wa Malawi huko, rais mstaafu wa Malawi.
Viongozi wanawake Afrika kule Zanzibar.
department ya tatu, department ya nne, au kama ni gorofa kwa kupeleka floor nani phase namba 1 kwenda floor ya kwanza, phase namba 2 kwenda floor ya pili.
Sasa amesimulia jinsi alivyonusurika kuuawa akiwa makamu wa rais. Soma zaidi gazeti Mwananchi.
Ni kama sehemu ya kuconnect zile phase zako.
Gazeti Mzalendo, msikilizaji, likikamata kwa uzuri kabisa katika matangazo haya bora ya kipindi cha Meza Magazeti, ukiwa nami Musa Ibrahim Mzengo pamoja na mshiriki mwenzangu hapa mtu mzima.
Sasa hizi zikitoka hapa ndo zinakwenda kila moja kwenye panel yake, na maana kwenye distribution board yake. Na maana ikitoka phase namba 1 na neutral yake itaenda moja kwa moja
Sawa. Kongamano la nne kwa vijana na viongozi wanawake Afrika, Rais Samia awaibua vigogo Afrika.
kwenye phase.
Ni rais wa Ethiopia mstaafu wa Liberia na Joyce Banda Malawi waitaja Tanzania kuwa mfano.
Kwa hiyo miongoni mwa aina za isolator ni hizi hapa.
Ellen Sirleaf amtabiria ushindi mwaka 2025. Mwenyewe asisitiza hakuna atakayeachwa nyuma katika maendeleo, ataka viongozi vijana kuwa makini na maambukizi
Ni hizi hapa, hizi ni miongoni mwa isolator hizi. Isolator zinapokea umeme
ya ukimwi. Ukurasa wa 10, msikilizaji, taarifa hii utaisoma kwa uzuri, lakini kuna nukuu hapa za baadhi ya viongozi wanawake wa Afrika ambao walikuwa katika kongamano hilo kubwa la nne la vijana na viongozi wanawake Afrika.
za offload zile zishapokea umeme hapa, zinaita moja kwa moja kwenye bus bar. Hizi bus bar zenyewe ni hizi huko unazoziona hizi, hivi vyuma hivi, hivi vyuma hivi.
Rais Sahle-Work Zewde anasema Tanzania inapitia mabadiliko makubwa sana ya usawa wa kijinsia.
Na sasa bus bar hizi zishatoka na kuja sasa kwenye zile isolator za on load.
Kwa hili ningependa kukupongeza Rais Samia na chanzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa ulizopata ikiwemo, utasoma kwa undani zaidi.
Maana isolator zimegawanyika, ambazo ukiangalia kwa makini hizi hapa chini unaweza kusema ni circuit breaker, lakini sio circuit breaker, hizi ni sehemu za isolator.
Lakini Ellen Johnson Sirleaf, rais mstaafu wa Liberia, anasema ni matumaini yangu makubwa kupitia mkutano huu tuwe na mipango ya kuwa na marais watano wanawake Afrika kwa miaka ijayo, kama ambavyo tunaona dalili nzuri katika baadhi ya mataifa Afrika yenye matumaini.
Sasa hizi ndio zinaenda kupeleka katika department ya aina tofauti tofauti. Kwa bus bar yenyewe inakuwa unaweza kukuta ina terminal 3 au terminal
Lakini Joyce Banda, rais wa Malawi, anasema kauli njema ya kuwasaidia wanawake kufanya jambo ambalo litaweza ama kuweka alama kwao.
4. Tukiongelea kwanza umuhimu wa three phase, tunaongelea utajuaje kwamba nyumba yangu ni ya three phase au single phase. Ukiangalia nguzo ya nje inayopokea umeme utakuta ina nyaya 4, nyaya tatu zenye moto, nyaya moja ya neutral.
Ni lazima tutoe fursa kwa wanawake hawa, ni wakati wao, nafasi yao. Bango la Kiswahili kileleni kupandishwa Kilimanjaro, ukurasa wake wa 5, msikilizaji, utasoma kwa undani.
Lakini ya single phase tunafahamika tu kama ina nyaya mbili, nyaya moja yenye moto na nyaya moja
Na kulingana na taarifa hii, tumekuwa na kipindi cha lugha yetu kila siku ya Jumanne kuliangazia hili la kupandisha bango la Kiswahili mlima Kilimanjaro.
ya neutral. Kwa hiyo umeme ukishakuja kutoka TANESCO unafikia kwenye baa, kila baa inapata,
Fahamu umuhimu wa kula matunda bila kuyamenya. Ukurasa wake wa 7 hapa. Kula matunda yameorodheshwa hapa, kuna maembe.
Matunda gani?
ukishafika kila baa inapata umeme,
Ukurasa wa 7 hapa nikitazama kwa uzuri
Yaani unakula na maganda yake.
kama ni neutral nayo inapata umeme. Then sasa unakuja kuloop sasa hapa kwenye hizi bus bar zako,
kuna umuhimu. Sasa ni makala hiyo, makala haya utasoma kwa undani ili kuweza kufahamu.
Chungwa.
na huyu namba moja ataenda katika department moja,
Sasa hapa huyu mwandishi aliandika hapa, kupata nakala gazeti Mzalendo utasoma kwamba matunda gani ya nakala peke yako utasema
huyu mwingine atachukua tena hapa, mwingine atachukua tena hapa, mwingine atachukua na neutral itachukuliwa hiyo, itaenda kule.
Tikiti.
Mwingine tena atakuja atarupu hapa, atachukua umeme, atachukua umeme, atachukua.
Nakula.
Ndio maana ile ya neno ku isolate, kutenganisha zile phase kwenda katika department aina mbalimbali.
Tikiti unakula na lile lake,
Kwa hiyo hapa nani, kuna nati tu za kawaida,
limao utafuna na lile ganda lake.
hivi limao ni tunda
utazifungua hizi nati
Si kama chungwa.
eh,
Jamii ya mchungwa.
unaweza ukalila na maganda.
Au tuigeuze
zinavongwa, ni mfano wake hii.
nazi kwa nyunda. Kama hujaachia meno.
Hivi
Huwezi, eh?
Kwa hiyo bus bar ya phase ya kwanza itafungwa hapa, ya bus bar ya phase ya pili itafungwa hapa, bus bar ya phase ya tatu itafungwa hapa.
huwa tunda au
Huku chini zinaendelea nani nyingine kuchukua umeme kupeleka katika
huwa ni tunda au
Au ni sukari au mfuko shuka.
nani distribution zingine, kwa hiyo zinapokea umeme hapa. Kwa hiyo
Nape agonga msumari wafuasi Chadema ACT Wazalendo kushirikiana na CCM Lindi.
kimuonekano bus bar itategemeana
Serikali ya Dkt. Mwinyi yazidi kuifungua mimba.
na zinaenda kwa nani kufanya kazi gani.
Lakini uhamiaji Lusaka vyarekodi video kia ya kuihukumu nchi.
Zipo za aina tofauti tofauti. Kuna bus bar kubwa kama hizi unaziona, zote hizi ni bus bar.
Nasoma kwa kina msikilizaji ukurasa wake wa 5 gazeti Mzalendo, nikiwa nimetia nanga
Zote hizo bus bar.
Gazeti Habari Leo linaandika Samia asema wanawake watafanya makubwa.
Kuna kubwa kama hizi unazoziona
Rais mstaafu Liberia atamani marais watatu wanawake Afrika.
hizi, yaani ile panel lote ni la bus bar la kulupia umeme.
Kizungumza hivyo, lakini amnyonga bibi yake kwa kumnyima fedha za kuonga.
Kwa phase unazoziona zote zinakuwa ni za three phase: 1, 2, 3, 4.
Amnyonga bibi yake kwa kumnyima fedha za kuonga.
Tatu za umeme, hii ya nne ni ya neutral.
Kurasa wa 5 huko. Sasa ukurasa wa 5 ndio linaeleza wapi taarifa imetokea. Ya masikitiko sana. Yaani kweli
Inasikitisha sana.
inasikitisha sana kwa kweli.
Kwa hiyo ni namna jinsi unavyoziunga.
Sasa huyu kwanza anataka aonge. Kuonga ni dhambi.
Ni dhambi
Na ufungaji wake ni kawaida tu, yani haina changamoto yoyote katika kuzifunga, ni kawaida tu yani.
Kuonga sio fedha. Unamsaidia
ili weje
Kwa hiyo hamna complaint kubwa.
Kumsaidia. Yaani wewe mpenzi wake.
Tuseme kama utachanganyikiwa au utachanganya, kwa unaona kabisa. Sasa kitu kimoja tukigusia hapa katika color code.
Kataa kuongwa.
Color code hii ya njano katika three phase huwa ina represent phase namba 1.
Hii nao ni ujumbe. Sio ananipaka tu fedha. Anakupaka tu fedha how? Who are you by the way? Yaani kwa nini akupe fedha tu? Ndio hizo za ongo. Unasikia bwana
Hii color code ya kijani
wani
uani. Kuna mmoja alikuwa tunazungumza naye, tulikuwa na Mbise nafikiri, tulikaa sehemu, kwa tunamfanyia interview tu binti.
hii hapa unaiona,
mahojiano
hii ya kijani ina represent phase namba 2, na hii nyekundu au saa nyingine utakuta brown ina represent phase namba 3.
Mahojiano. Kaambia wewe, hebu tubia dhambi yako ni nini? Binti akasema kwa kweli mimi dhambi yangu ni kuwadanganya tu wanaume kwamba nawakubalia kwamba kila anayesema nitakuoa anasema ndio, lakini moyoni hawapo.
Kwa hiyo color code za three phase ndipo
Kwa sababu nikishasema ndio, sihitaji fedha kwa wananipa.
zipo hivi, na neutral utakuta ni bar kawaida au waya wake huwa una represent kwa rangi nyeusi.
Sasa wakifika ile final ndio inabidi rudi
Kwa hizo ndo
nyuma.
nyuma. Akasema mimi nafanya biashara fulani, ile biashara wanaume ndio wanapenda
color code. Kwa hiyo ni
Biashara gani?
kwa kila nikienda, tunamweka hapo.
aina mbalimbali hizi,
Kila nikienda nikipita kwa biashara hizo nakuta wanaume ndio wananunua sana biashara yangu. Kwa sasa nikisema niwaambie hapana hapana, wataacha, mimi nitaishije?
aina mbalimbali
Kaambia dhambi. Haya.
za isolator.
Chukua sehemu hapo. Akasema basi kuanzia leo, kaambia karibu sana BCC hapa. Liko fundisho sahihi la Kristo kuzungumza kweli.
Mfano wa rangi za color code
Yaani amekuwa kielelezo kwa wengine. Pasina shaka kuna wengine wengi wanafanya vitu kama hivi, na hata walio kanisani Costa.
hizi hapa.
Sasa wao wanatumia fedha tu. Bwana wamepokea 100,000. Jamani, asante Juma. Kesho umekula.
Unaona rangi ya njano hii hapa
Kutoka kwa Juma na mia kwa John. Jamani, Juma
ina represent phase namba 1.
John na shida.
Kwa nini wakupe fedha wewe? Kwani wewe ni benki useme unapokea fedha na kutoa fedha?
Rangi nyekundu hii hapa ina represent phase namba 3.
Ingekuwa benki inaenda anaweka fedha yake anaipokea. Lakini who are you? Kataa. Bwana gazeti hili Habari Leo.
Rangi ya kijani hii hapa
Nizungumza tuingie habari za ndani.
Kama kukutana nao watu kama hao Costa.
ina represent phase
Sijui kama kuna hali kama
namba 2 hiyo.
Na watu wanalia sana. Mtu anza leo, yaani mtu anahudumia, anajua anahudumia familia tarajiwa.
Na rangi nyeusi hapa ina represent color code ya neutral. Kwa hiyo
kumbe namhudumia mfanya biashara.
Lakini kwa wenzako yule anahudumiwa na wengi tu. Yaani wengi ndo.
Yaani John katuma pesa, Juma katuma pesa,
Kwa hiyo anafanya collection.
hii yote hizi ni bus bar, unaona wamekuja kulupu.
Kama yuko TRA kweli. Tusiende huko.
kodi.
Huyu isolator amekuja ameleta umeme hapa au amekuja kuchukua na peleka katika department nyingine.
Ikifika wakati wa kodi, bwana Musa, najua hapa kodi na wanaitwa majina mazuri.
Naam.
Husband. Sasa ananiita mume. Ndio.
Kwa hiyo nadhani mpaka hapo umeshapata mwangaza.
Kumbe akitaka kwako ataita na jina ile, yaani mko saba mnaitwa cheo kimoja.
Kwa hiyo tukianza kuelezea three phase
Nahesabiwa wote nyinyi sio. Huu ni utapeli.
Na mjuani.
distribution board, nadhani tutakuwa tumepata mwangaza mzuri
Unajua wapi? Huu ni utapeli, tutokomeze tupinge. Haya, bwana tuingie kurasa za ndani kwa haraka zaidi.
kwamba nikisema bus bar tutakuwa tayari tushaelewana ni kitu cha aina gani.
Nataka ulie, usilie bwana, usiondoke katika mic. Come on. Bwana gazeti Msema Kweli, habari za kitaifa linaandika hivi: kanisa lafanya maombi ya siku 7.
Kwa kama
Maombi ya siku 7 huwa ni hatari. Ukute watu wamefunga, yani awali hawanywi.
tulivyoona hii
Yani mtu mpaka akiongea unaona moshi.
kwamba neutral zote zitachukua hapa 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 kwenye bar ya neutral hapa juu, hapa
Mchezo. Anatoa mvuke.
Utakata baridi ya.
hapa juu kabisa.
Amefunga, yani yupo Lakini akiongea unaona moshi wa kijani unatoka.
Zitachukua hapa neutral zote,
Amemtafuta Bwana na amempata. Sasa usiombe katika maombi alitaje jina la Yesu.
nyekundu zote hizi zitachukua hapa kwenye bai hapa.
Wewe si mchezo. Mwambie funga, mtafute Mungu. Sasa unakula unashiba, unakula unashiba, unaleta shida. Unaleta ugumu kweli kweli. Omba, funga.
Na
Omba kama unajiamini.
Mara ya mwisho kufunga maombi siku saba.
phase namba 2
Huwa tunafunga sisi, tuna siku 40, tuna siku ngapi?
zitachukua tu zote hapa,
Mara nyingi nafunga.
Siku 40 wewe ulifunga.
zote zitachukua hapa na zitaenda katika department zao. Na zinaenda wapi tutakuonyesha katika video
Wewe mwazi.
Sisi tunafunga mara nyingi sana.
inayofuata. Na phase namba 1
Tumetaka hapa TBCC pia nafikiri kuna maombi mfululizo.
Wewe
Funga watu wanafunga.
zitachukua hapa zote,
Ukiachana na maombi yale ya kanisani yako binafsi. Au unataka sasa
zitachukua hapa zote, zinaenda katika idara yake. Kwa hiyo ndio bus bar hizi za chini.
mvuke mfungo.
Kwa hiyo hizi za chini zina represent
Bwana, ngoja niendelee. Ukurasa wake wa 5 gazeti linasema Wakristo wapewa ujumbe mzito, watu zaidi ya 90 waamua kuokoka Mbeya huko.
sehemu ya kuwekea phase, huku papa juu ni neutral.
Lakini pia ukurasa wake wa 7 mchungaji Mwarubabile, Wakristo wa sasa wana Ukristo chotara.
Kwa mpaka hapo nadhani yani tumeshaelewana na umeshapata mwangaza mkubwa sana.
Jamani, hivi kumbe kuna Ukristo chotara?
Kwa hapa kilichobaki ni kuandaa video ya three phase sana kuielezea.
una mchanganyiko changanyiko. Wa nini?
Wa nini?
Kwa mpaka hapa bus bar ushazifahamu na za aina mbalimbali. Sasa
Katikati ya waumini
aina za bus bar inategemeana na kiwango cha current na kiwango cha voltage.
oh, Yesu kweli kweli natembea na Bwana, ila ukimkuta katika mishe zake
Kwa hiyo nani zinatofautiana kutokulingana. Unaona kuna zingine ni kubwa kama hizi, zote ni bus bar.
Mmoja kwambia nakutwanga na mbinguni naenda. Sasa wewe nakupigana unapigana tena unaenda mbinguni.
Nyingine ni kubwa kama hizi, ni mapana ni makubwa.
Mwingine anakuambia ngoja nimweke Yesu pembeni.
Mimi usinisumbue kabisa. Namweka Bwana kando
Nyingine ni ndogo kama nani, ni ndogo tu za kawaida.
na mbinguni. Wewe uendi bwana. Biblia inaleta wakati angalia Yesu yuko
Kwa zote zinafanya ni kama connector fulani hivi ya kuconnect
kata watu sikio, unaona? Petro akakata sikio mtu.
umeme na kwenda kuziisolate, kuzitenganisha.
Yesu alichukua ngapi ukaenda.
Huwa anamsaidia sana isolator, maana alipo huyu isolator lazima awepo. Video hii inahisaniwa na duka la vifaa vya umeme lililokuwepo Mwenge Mpakani, duka la Vera Home Store, na vifaa vyote hivi vyote vya three phase, vya single phase utavitaji, hata vifaa vya miradi mikubwa unahitaji vifaa vya milioni 100 vya jumla na rejareja vinapatikana hapa Vera Home Store. Ukihitaji pia punguzo la bei, wasema ukienda kununua pale waambie Anthony Umeme amenituma nije hapa, na watakukaribisha vizuri na utapata punguzo kubwa la bei. Hii ni Umeme Tech. Kwa leo naomba niishie hapo. Nadhani tujiandae kwa video inayokuja. Kwa video itakuja aina za isolator, na itakuja tena itakuwa ni sasa ndio tutaanza sasa distribution ya three phase, kwa sababu hapo tutakuwa tushaelewana kila kitu. Kwa kaa tayari tushamaliza nani hiyo video inakuja ya distribution ya three phase na wiring yoyote ya three phase, nitakufahamisha na video gani itakuja tena. Kwa heri kwa leo. Hii ni Umeme Tech, usisahau kulike, subscribe na kucomment kama hujaelewa au una swali lolote ile, hata kama haihusiani na mada, unaweza ukaliacha hapo kwenye comment, au umeelewa unaweza kusema au nimeelewa vizuri, nimekupata vizuri, au una mada ambayo haihusiani na hii lakini unataka uulize, unaweza kaacha hapo kwenye comment. Maelezo yote ya linki zote ya video zinazofuata nitaziweka hapo kwenye description, na video zote zilizopita zinazoendana na hizi zote nimeshaweka series umeme three phase au single phase nimeshaelezea yote, na video mbalimbali aina za circuit breaker nishafafanua na utofauti wake. Video zipo hapo kwenye description, nadhani nitakuwekea hapo. Kwa leo Niishie hapo. Chao kwa siku ya leo.